Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Basi nilikuwa nasema tuzungumza kuhusu kisa cha kuzika Makka. Waislamu huzikwa vipi Makka? Waislamu huzikwa vipi Makka? Ukiwa Makka, msikiti wa Al-Haram, unakuta ya kwamba kila swala mtu anafariki, mnaswalia maiti baada ya swala, kila swala watu wafa sana. Sasa hawa watu huzikwa wapi? Ni watu wengi sana, wanazikwa vipi? Basi sikiza kisa. Mimi siku moja nikakaa hivi nikasema, watu wafa kweli kweli. Basi nikangojea lile jeneza, nikasaidia kidogo kulipeleka nje, nikasaidia, nikachukua ile jeneza basi nilipotoka nje hakuna mtu ambaye kuwa anakuja kusaidia. Basi tukaendelea, mimi niko nyuma, tukasukuma, tukatembea, tukatembea. Baada ya muda mfupi naona ni sisi wanne tumeshika jeneza nenda basi, nenda wapi? Nasema la ilaha illallah, sisi hao barabarani. Basi katika barabara watu wasimama, alafu wanatoa shahada hivi. Tukatembea, tukatembea, watu wasimama barabarani, watu waangalia tu, sisi tukapita pa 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 pa, hao hao hao, wallahi sijui nenda wapi nakwambia. Basi tukatembea, tukatembea mpaka tukafika pale katika jeneza ile. Tulipofika kwenye jeneza, katika makaburi tukaingia ndani, ni kama compound kubwa kabisa vile. Nasema la ilaha illallah, sijui namna gani bwana, nimechoka kweli kweli. Basi baadaye tukaingia, majeneza ingia mengine pia. Sasa tukaleka chini, yule maiti akatolewa. Nikasema acha niangalie, hakuna makaburi. Basi nakaa nafikiria, nasema itakuwa vipi hapa sasa. Sasa katika ile ardhi iko hivi flat kabisa, okay? Alafu kuna shimo kubwa hivi, kuna shimo kubwa hivi, alafu ndani kuna kama cave, kuna kitu kimefunguka kule chini. Basi nikainama kuangalia, ni kama pango vile, maiti wamepangwa kule ndani ndani, wengi wa maiti wamepangwa na sanda, wamepangwa kule chini. Basi maiti akachukuliwa pia huyo. Basi nikauliza vipi, mbona hivi? Jamaa akaniambia hapana. Ya. Sasa nikachunguza kidogo zaidi kuuliza hii itakuwa vipi, watachukuliwa baadaye wakazikwe? Kaambiwa hapana, wale maiti watawachwa pale vile kwa muda, alafu wakisha nyama ikisha kabisa baki mifupa, wachukua mifupa ndio wakazika pale pengine. La ilaha illa Allah. Labda shabadilika, labda kushabadilika, lakini ndio hivyo dua zetu, tukifika Makka tutaka tufe Makka. Lakini siku hiyo mimi nikafikiria, akasema la ilaha illallah, ningetaka nizikwe kama kawaida, lakini pale kuna watu wengi sana, sijui labda kushabadilika, kwa sababu Saudi Arabia pia wajua ni nchi ambayo katika nchi ambazo zinaendelea, wana pesa na kila kitu, lakini wajafika mbali kabisa. Basi mpaka wakati mwingine, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.